إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. رواه البخاري ومسلم. عباد الله، hadithi hii tumeitaja katika khutba zilizopita kuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam asema, la yu'minukum, haitakamilika imani ya mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, mpaka mimi niwe anipenda zaidi kuliko baba yake aliyemzaa, bali na mtoto wake, bali na watu wote. Kwa mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yatangulizwa juu ya kiumbe chochote alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo wa kwanza kabisa katika unayempenda ndugu yangu Muislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ibadallah, lakini ni muhimu sana kufahamu kuwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si kwa maneno peke yake, bali uwe utampenda ndani ya moyo wako na kutamka kwako kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata kwa vitendo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kwa vitendo ndipo panapoonyesha ukweli na uhakika wa wewe kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, kuna alama tulizotajiwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alama kama hizo ukiziona katika nafsi yako ndugu yangu Muislamu, ujue wewe ni mkweli katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa alama hizo ni kumjaalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kile unachokiiga na kukifuata, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea mtume wake sallallahu alaihi wasallam iwe ni mfano mzuri wa kuigwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna nyinyi waumini mbora wa kuigwa, kibora wa kile mtakachokiiga, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa muna enyi waumini kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam mfano mzuri wa kuiga.
Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule anayemtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa iko siku atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kwa yale aliyoyafanya, na mwenye kutarajia iko siku atakayofufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maadamu Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mbora wa yule anayeigwa, basi ni juu yetu ibadallah, ikiwa sisi ni wa kweli katika kumpenda kumwiga. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa mtihani na kusema qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi madai yenu ni wa kweli kuwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie basi nifuateni na Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda. Kwa hiyo Muislamu, kwa kadri ya vile unavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kadri ya vile unavyomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kadri ya vile unavyomuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo unavyojishindia zaidi kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jaribu vile uwezavyo katika kila unalolifanya, ujulie alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili, ili umuige na kumfuata, ujishindie mahaba ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mazingatio sio kupenda, mazingatio ni kuwa je, na wewe wapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala au la. Ni walidai kabla yetu Mayahudi na Manasara kuwa wao wapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala hilo akalikanusha na kulikataa. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. Kwa mazingatio sikudai kuwa wapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mazingatio makubwa yaweke kuwa je, wapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Na kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala hupatikana kwa wewe kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake aliyokuachia. Kula kwako uwe wamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa wala kwa mkono wa kulia, ukinywa wanywa kwa mkono wa kulia. Ni wangapi kati yetu sisi leo anapokula chakula chake, na huu ni mfano wa jambo ambalo watu waliona ni dogo mbele ya macho yao, lakini akinywa maji anwa kwa mkono wa kushoto, akakhalifu mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali wengine kufikia kukumbushwa jambo hilo na bado wakaendelea katika kitendo kama hicho. Ibadallah, ikiwa ni wa kweli katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ibadallah, miongoni mwa alama za kuwa wewe ni mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukithirisha kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtaja kwa uzuri na kumsifu kwa sifa ambazo amekufundisha mtume wako sallallahu alaihi wasallam bila ya kutupa mipaka, kukithirisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana. يقول الله سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Tizama katika hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake ni wenye kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumsifu mtume wake mbele ya malaika wake, na malaika ni kumwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amsifu, Na sisi tukaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambiwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo katika alama ya kuwa wewe ni mkweli katika kumpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila wakati. Hani'an lakum ma'shara ahli sunnah, pongezi kubwa yenye ahli sunna kwa namna mnavyowafundisha watu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhuria katika vikao vya ahli sunna wanavyofunza ilmu wenzao, utizame atatajwa mara ngapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mara ngapi watu watahimizwa kumfuata na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika watu wa kweli wanaomfuata kikweli na kumpenda kikweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hawa wanaohuisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Katika alama, miongoni mwa alama nyingi sisi tumezitaja chache, ni kuadhimisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo hili litapatikana kwa wewe kumadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famin alamati mahabbati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'dhim sunnati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kuadhimisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Hakuwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike anapopitisha amri yake Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa na khiari katika amri hiyo, bali ni wajib juu yao kuadhimisha amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuifuata, bali bila ya kuuliza ni kwa nini umetuamrisha ya Rasulullah. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inma kana qawla almu'minina idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum man yaqulu sami'na wa ata'na. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapotoa amri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kile unachokisikia kutoka kwao ni sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tukakutia Rasulullah. Na hili utaliona katika matukio mengi walioyafanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakadhihirisha kwa vitendo namna gani walivyokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, kuadhimisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni amri, ni jambo la wajibu, wala sio khiari kwa mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala ameikanusha imani kwa yule anayerudisha hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi sudurihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, Allah asema na apa kwa Mola wako mlezi ya Rasulullah, la yu'minun, hawataamini hao, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakujalie wewe ndiyo hakimu katika mizozo inayotokamana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha unapopitisha hukumu Wasiwe na dukuduku lolote katika nyoyo zao kwa ile hukumu uliyoipitisha. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kikamilifu kwa hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hii ni miongoni mwa alama kubwa za kuwa wewe ni mkweli katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ni wangapi katika wenzetu leo ukawatajia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyothubutu na ukamuona mtu aibeza au abeza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyadharau? Yaqulu al-Imam Ahmad, إمام أهل السنة رحمه الله تعالى: من رد حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو على شفا هلكة. الإمام أحمد رحمه الله asema yoyote mwenye kuirudisha na kuikataa hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo yuko katika ukingo wa kuangamia. Utaangamia kwa kuirudisha hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, kudai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mmoja aweza, lakini tizama, je, ni mkweli? Alama hizi zipo kwako katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuweza kuimba, kucheza, tukapiga ukelele kuwa twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini uhakika wake, je, twaingia katika aya ya Allah, fattabi'uni yuhibbukum Allah, nifuateni, bimaana tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate kujishindia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.